Na wanafunzi 7,000 kutoka shule za kutwa katika eneo bunge la Bahati, kaunti ya Nakuru wamenufaika na ufadhili wa masomo wa takriban shilingi milioni 13.5. Wazazi pamoja na walimu waliohudhuria hafla hiyo wamesema muhula wa kwanza ulikuwa na changamoto nyingi kutokana na ukosefu wa fedha kufuatia mvutano unaoendelea kuhusu uhalali wa hazina ya maeneo bunge. Mbunge wa eneo hilo Irene Njoki amewataka walimu na wazazi kuwaelekeza wanafunzi katika njia zifaazo ili wapate maadili mema.
Mzazi ukiambiwa uangalie mtoto wako, angalia msichana wako, mienendo zake, ili tuweze kuzuia hii maneno ambayo tunasikia ya femicide. Watoto wetu pia ni vizuri tukuwe na nidhamu ya kuheshimu wazazi wetu, kwa sababu baraka ya mzazi, baraka inatoka kwa hawa wazazi wenyu. Tukiwasikiza na nyinyi pia mtusikize.
Kwa hivyo mimi niko hapa kusema ati ya kwamba for the past 20, over 10 years we have seen the work NGCDF has done. Right now we have some schools that are being developed to cater for the JSS, and there are so many coming up with better buildings, a better environment for both teachers and students, and that has happened because these people are on the ground.